Hii ni Tan Business ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kutoa mafunzo mbalimbali kuhusu ujasiriamali na mambo ya biashara kwa ujumla. Ni matumaini yetu kuwa tutakuwa tumekusaidia kupata ufumbuzi kuhusiana na changamoto mbalimbali anazokutana nazo mjasiriamali. Karibu. Halo, karibu kwenye video show yangu ya uanzishaji wa saluni. Mimi naitwa Alimwambola, mkurugenzi wa Avic Consultancy ya Dar es Salaam, Tanzania. Ni matumaini yangu kuwa nitakuwa nimekusaidia kukupa mwanga kuhusu uanzishaji wa biashara ya saluni. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Sasa basi, kabla hujaanza biashara ya saluni, ni vizuri uwe na majibu ya mambo 12 kama yafuatavyo. Namba 1, wapi unataka kufanya biashara ya saluni? Hakikisha kuwa unapata sehemu nzuri ya kufanya biashara ambapo kuna nafasi ya kutosha kufanya biashara na panavutia watu wengi au wateja. Namba 2, unafahamu wateja wa eneo unaotaka kufanya biashara ya saluni? Ni vizuri ufanye uamuzi ni wateja gani unataka kuwahudumia, yaani wasichana wa kawaida, wanawake wafanyakazi, wanawake wenye kipato cha kati au wale ambao wana kipato cha juu. Namba 3, unafahamu matakwa ya wateja unaotaka kuwahudumia? Sasa hapa itabidi ufanye interview na wateja watarajiwa ili uweze kujua aina ya mitindo ambayo wanapenda, unadhifu wa chumba cha saluni, aina ya vivutio ambavyo wateja wanapenda, bei za huduma mbalimbali na muda wa kutoa huduma. Namba 4, unavyo vifaa vya saluni ambavyo vinakidhi matakwa ya hao wateja? Namba 5, unao mtaji unaotosha kugharamia biashara ya saluni? Yaani hapa sasa mtaji inabidi uweze kuangalia mambo kama ya gharama za mwanzo, gharama za kununua vifaa na gharama za kuendesha hiyo biashara ya saluni. Namba 6, je, una msukumo au hamasa ya kutaka kufanikiwa katika biashara ya saluni? Hapa sasa ni masuala ya dira na dhamira ambayo nimeongelea katika video zangu zilizopita. Namba 7, wapi utapata vifaa vya kufanyia kazi? Hapa inabidi ufanye utafiti wa mahali utakapopata vifaa ambavyo vitakidhi matakwa ya wateja wako. Namba 8, weka vivutio sehemu ya kufanyia biashara. Hakikisha sehemu ya biashara inavutia kwa kuweka vitu kama vile televisheni, music system, air conditioner na kadhalika. Namba 9, mvuto wa wafanyakazi. Hakikisha wafanyakazi watakaotoa huduma kwa wateja ni nadhifu na wanapendeza kutokana na mavazi yao. Pia wafanyakazi wawe wachangamfu kwa wateja. Namba 10, bei za huduma za saluni ziwe zenye mvuto. Hakikisha kuwa bei ya hizo huduma sio za chini sana kiasi cha kufanya biashara iendeshe kwa hasara au za juu sana kufanya wateja washindwe kuzimudu. Namba 11, je, umetengeneza business plan ya biashara yako ya saluni? Kama huna uwezo, tafuta consultant akusaidie kutengeneza business plan. Namba 12 na ambayo ni ya mwisho, je, unafahamu jinsi ya kuweka hesabu za biashara yako? Hiyo biashara yako ya saluni lazima iwe inatengenezewa hesabu za kuweza kufahamu kama unapata faida, unapata hasara na mambo mengine yanayohusiana na uwekaji wa hesabu za biashara. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii ili nikufahamishe jinsi ya kuanzisha saluni yako kwa mafanikio. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni yako kuhusu kilichoongelewa kwenye video hii. Asante kwa kunisikiliza.